Na mtazamaji wa Truth Media, Young Africans leo wameshuka dimbani katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, katika mchezo wa second preliminary round ambako Young Africans mechi yao ya kwanza kabisa wamecheza dhidi ya CBE. Mechi imepigwa katika uwanja unajulikana kama Abebe Bikila pale nchini Ethiopia. Mpaka dakika 90 zinakamilika katika mchezo huo, Young Africans wameibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme. Inawezekana leo kama Young Africans wangekosa matokeo ya ushindi, basi lawama kubwa sana zingedondoshwa kwa Prince Dube, kwani kuna nafasi karibia tatu za wazi amezikosa, hali iliyomfanya pia kocha wake Miguel Gamondi kukasirika sana kwa kile kitendo ambacho alikuwa anakifanya Prince Mpumelelo Dube, lakini akarudi tena mchezoni akashinda bao ambalo pia limewapa Young Africans uongozi na kuwapa nafasi nzuri ya kufuzu katika hatua ya makundi, kwani katika mchezo wa pili ambao Young Africans wameupeleka kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan, basi Young Africans walikuwa wanakaribisha CBE na mechi inapigwa Jumamosi ya wiki ijayo, itakuwa tarehe 21. Bwana, katika mchezo huo kama Young Africans wangekuwa makini, basi wangeibuka na ushindi wa zaidi ya goli 5 ambazo nafasi za wazi zimekosekana, tatu za Dube, lakini bila kusahau pia kuna nafasi moja alikosa Maxi Mpia Nzengeli, kuna nafasi pia Chama naye alikosa. Bwana, zilikuwa nafasi fulani hivi za wazi kabisa. Lakini kingine kikubwa, kwa mara ya kwanza kabisa alitambulishwa mchezoni Jean Otus Baleke, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ambaye kwa muda mrefu hakuonekana katika klabu ya Yanga, wakisema kwamba ana matatizo na klabu yake na vitu vingine kama hivyo hapo. Hatimaye ameonekana leo katika mchezo dhidi ya CBE, ameingia mnamo kama dakika 90 hivi na kama Mungu ziliongezwa dakika 6 ndio hizo ambazo amecheza na kuonekana katika mchezo huo. Young Africans wanarejea sasa hapa nchini Tanzania kwa subiri tena timu ya CBE, na kama wakishinda moja kwa moja watakuwa wanafuzu katika hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Wenzao au watani wao wa jadi kesho watakuwa na kibarua kizito pia katika nchi ya Libya, wakicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli. Mchezo huo utakuwa ni majira ya saa 2 kwa saa zetu za huku Afrika ya Mashariki. Kumbuka kusubscribe kwa habari kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Truth Media. Lakini pia usiache kutufuata katika page yetu ya Instagram, tunajulikana kama Truth Media TZ_.